Wacha nikwambie kitu. Dunia ikikukataa, kwanza jikubali mwenyewe. Na baada ya kujikubali mwenyewe, jiamini. Na baada ya kujiamini, anza kujitekelezea hatua zako mwenyewe. Maana usipojionea huruma, hakuna mtu atakuonea huruma duniani. Kuna mambo hautatekeleza maishani mwako kama hujachukua maamuzi ya kutohatarisha maisha. Kuna maamuzi mengine unaogopa kuchukua sababu tu unauoga ndani ya moyo wako, lakini ukiyachukua yale maamuzi, maisha yako yanabadilika. Mtu wa kwanza alianza safari ya kwenda Dubai na kuleta vitu kutoka Dubai na kuleta China. Saa hii sio mwenzetu, yuko mbali sana. Mtu wa kwanza alianza kutoa simu Dubai na China, analeta hapa. Wa kwanza alianza kuleta magari Dubai, Japani, analeta hapa. Saa hii sio mwenzetu, yuko mbali sana. Risking for the future. Wakati wengine wako naogopa, nikipanda ndege taanguka. Nikienda Dubai, Waarabu wataniiba hela. Wachina ni wafupi wafupi, wataninyang'anya vitu vyangu. Na waonaka wajetili wanapiga vipasi, nitapigwa vipasi huko. Unakuwa unatetemeka wakati wengine wameishaanza tayari. Jinsi unaogopa, unaendelea kubaki mahali pale pale, hautafanikiwa. Mungu hatembeake na mtu mwenye uoga. Mungu anatembeake na mtu ameondoa uoga ndani ya maisha yake. Ondoa uoga uokoe familia yako. Ondoa uoga ufanye kitu tofauti na watu wengine. Ondoa uoga uone jinsi Mungu atakutumia uwe sababu ya mafanikio ndani ya familia yako. Wacha nikwambie, maamuzi inaitwa determination. Na hili ni kitu ambacho wewe kabisa unaishi na mwanaume unaona amekuchukulia kisu mara saba anataka kukuua na kisu. Unasema ndabakia tu hapa, maana dini wanasema ndoa ni pingu la maisha. Ndoa sio pingu la maisha, pingu inafungua kwa mtu anaenda jela. Hayo ni mafundisho ya dini inayosema kama ndoa ni pingu la nini? La maisha. Ndoa sio pingu inafungwaga mtu anaenda jela mahabusu. Mwanaume anakushikia kisu mara tatu anataka kukuua. Na unabakia tu pale, tuvumilie katika Bwana, utakufa tena kwa jina la Yesu. Mwanangu, chomoka kama mshale wa Yehu kabla kisu akija kukata pua. Wewe huwezi kaa tu pale watu wako na kushauri kwamba vumilia tu mwanangu, ndio ndoa hiyo. Mtoto wa watu ameshikiwa kisu. Mara ya kwanza kidole hiki kisha katika. Kuna baki vidole vinne huku. Mtu ana vidole 9. Na mwanaume kila mwaka lazima akate kidole kimoja. Wewe uko unamwambia vumilia tu, tafuta Mungu polepole. Toka pale uende tafutia Mungu kwenu. Saa zingine unachukua maamuzi magumu ambayo yatasaidia maisha yako yawe salama. Utateseka kwa muda mfupi, lakini unaokoa maisha yote. Kuna watu wakikuacha, usilie wala usinungunike. Amekuacha kwa sababu kuna baraka zinakuja mbele, na yeye ana moyo mdogo, hatavumilia hii baraka yako. So Mungu anaona aweke security kwa hii baraka yako inayokuja, aondoe adui wa kukusumbua ili usile baraka yako kwa amani. Huyo mtu ataondoka tu, hata mzuie vipi ataondoka. Na unaweza sema jamani, huyu ndiye alikuwa ananinunulia mafuta, huyu ndiye alikuwa ananipa hela ya usafiri, alikuwa anakupatia hela ya daladala. Mungu anayemleta Mungu atakununulia gari sasa. Oh, we vipi? Mwanangu, usitishwe na wanaokuacha. Wakikuacha jua Mungu analeta wazuri kuliko wao. Wakikuacha jua ni kiwango cha kuinuliwa kinaongezeka. Wale wanaokuacha walitumwa kwa muda mfupi na muda wao umefanya nini? Umekwisha. Usiwaazimishe wakae na wewe, maana muda wao umefanya nini? Umekwisha. Kila kilicho na mwanzo kina mwisho wake. Mtu ambaye Mungu amemtuma kwako, hata akukuta umekuwa mwenda wazimu, atasema ni mwenda wazimu wangu huyo. Mtu ambaye Mungu ametuma kwako, hata kukute uchi watu wanakupiga mawe, atasema iko uchi ni wangu, nitamfunika hivyo hivyo. Lakini mtu ambaye Mungu hajamtuma kwako, ama kama muda wake wa kukaa na wewe umeisha, hata ukikohoa tu anaondoka. Hata ukikohoa tu anaondoka. Unajua muda wake umefanya nini? Maisha. Usimlazimishe kuendelea kubaki pale. Jifunze kuchukua maamuzi magumu, miujiza itafuatana na wewe.